CUF wao wako katika mlengo wa kibepari zaidi, lakini ACT Wazalendo wapo katika swala la kiujamaa. Juzi kati hapa tumeona Maalim Seif ametoka chama cha wananchi CUF amejiunga ACT Wazalendo sasa hivi. Wengine wanasema ni vitu viwili tofauti. Wewe kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa, unahisi wanaweza wakaungana na kuwa kitu kimoja hapa?
Huyu Maalim Seif ameitwa mshauri, maana kwamba hana mamlaka, hata hataki mamlaka ndani ya chama na madaraka yote ndani ya chama. Pengine siasa wakati mwingine ni mchezo wa kusubiri, wait and see, yani usubiri kuona nini kitakachotokea mbele. Lakini siasa unaichambua vile vile kwa kuangalia form and content, yani nani walioko humo ndani na wanazungumza nini. Nikiwa na maana kwamba kuna viongozi, kuna wanachama ndani ya ACT na CUF wameingiza nguvu zao, kwa maana kwamba CUF nani, CUF Seif. Je, hiyo combination inafanyaje? Sitaki kuzungumzia, lakini mimi ninachotaka kuzungumzia ni wana profesi nini, wanahubiri nini, kinaeleweka kwa wananchi mpaka sasa hivi kwamba ACT inazungumzia kitu fulani ambacho wananchi wanasema ni tofauti na CCM, ni tofauti na Chadema, tofauti na watu wengine. Kwa kama hawawezi kuarticulate vizuri filosofa yao, halafu wakaipromote ili wananchi wengine wasikie na kusema mwaka kesho tumepata mpinzani kwenye uchaguzi na mimi hapa nafikiri sitatumia kura yangu kama nilivyotumia wakati ule, kwa sababu hiki chama kipya kinaninogesha. Unaona? Na huyu wa CCM aseme kwamba mimi nataka kuhama, au anasema hamna chochote, mimi nitabaki na chama changu, hata kama wale ni chama kipya, mimi nataka nibaki na chama changu kwa sababu nafikiri kinanifurahisha na sera zao, sera zangu ndivyo. Kwa hiyo ni kazi ya vyama vyote viwili sasa hivi, kama tunataka kufanya vyama vyote vitatu na vingine ambavyo na vile vikubwa, kunadi, kujinadi, ili mtu aweze kuona hivi tofauti ya CCM na ACT ni ipi, tofauti ya ACT na Chadema ni ipi, tofauti ya Chadema na CUF ni ipi. Kama hakutakuwa na kujinadi na kwa namna hiyo, na watu hawajui falsafa ya vyama, yani watakuwa wanafanya kwa kubahatisha. Yani si unaenda pale unasema sio nimpigie, unafika pale kwenye ballot box, sio nipigie CUF, sio nipigie, sio, yani unaanza kubabeka kwa sababu you have not made up your mind. Lakini katika mahali ambapo watu wana kwa uhuru kujiunga na uhuru kujieleza, wanajua nani wanayemtaka.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.